So lakini bado sijamuona Shemu hapa, vipi?
Huna kitu bro. Suni mtamuona tu, msijali, wala msina haraka.
Kwa nimepatia kweli kwamba maandalizi haya ndo hayo kabisa na kwenda kuelekea huko.
Mbona kawaida mwanangu, mimi napenda sana kujipata, so mnione nje napendeza nini mpaka ndani mimi napenda ndani mwangu mpendeze kwanza.
Ndio kabisa, tumekubali.
Yeah.
Naona vitu maskrini hapa nini, vitu umejieneza.
Yeah.
So hivi unataraji itakuwa ni lini labda kufanya kitu hicho ama ni hapa soni kidogo tu?
Da, mimi sijajua bro, Mungu ndo anajua, bado tunaishi.
Basi wanasema kwamba mwanaume akamiliki bila mwanamke, so lazima ufanye hivyo. Ni hatua ambayo tumeumbiwa, ni lazima utazunguka, lakini lazima utafika pale, ndo tamati.
Ni lazima, ni lazima.
So jaribu kuchunguza basi Shemu, unajua siku hizi mitandao nini, Snap, so jaribu kuchunguza Shemu. Tukija Shemu tumkute hapo hivyo.
Kwa kiss that's snap.
Ebane, leo nimemtembelea msanii wetu FRENXIO na tutakwenda kupiga mastori, tutaenda kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Nimtembelea leo nyumbani, nipo nyumbani, tutazungumza naye leo. Ebane, mambo vipi?
Fresh.
Sawa kabisa.
Mungu kwanza.
Ya, nakuona umetulia bro.
Yeah, natulia bro asubuhi.
Issues zinasemaje?
Ah, issue ziko poa, namshukuru Mungu.
Okay, poa. Bwana FRENXIO, nafikiri hapa juzi kati umetuwekea kionjo kwamba kuna ngoma kidogo unaandaa na Dogo Zuu.
Yeah.
Je, yani umeongelea hasa nini kwenye hilo ngoma? Yani utakwenda kuongelea hasa nini wa mafanzi ili tuelewe kwamba leo FRENXIO watakwenda kuongelea kitu fulani.
Yo, mimi ni mtu wa kuelimisha bro, ndo maana naitwa Mr. Ulimwengu.
Ndio.
Ya, pale naongelea kuhusu wanawake, unajua wanaume wa siku hizi zaidi sana. Unaenda kumtongoza mwanamke unamdanganya, sijui nyumbani niko hivi, najiweza. Kumbe mwenyewe mapambo ya mtaani tu, kufika nyumbani kwako ni kapuku au na kitu. Ya mwisho wa siku unakuja unapewa mimba na mwanaume, kufika kwake unaanza kujuta. Kwa iko hivyo.
Ndio. Kwa hiyo inavyoonekana wewe ni mtu wa kidini sana, hapa nyumbani umelelewa kwa malezi ya kidini zaidi.
Namjua Mungu, ya so kidini zaidi.
Jumapili unaenda kanisani kweli?
Ya kama kawaida bro.
Okay, poa. Ndio vijana ambao tunataka kwenye jamii, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni waharibifu, lakini nashangaa kwenye kizazi cha usanii tupate mtu ambaye kidogo anajua kuelimisha ni vizuri na tunafurahi.
Yeah.
So nafikiri umeandaa hiyo ngoma na ni kolabo, lakini vipi changamoto ambazo umezipata ili kukutana na msanii yule wa kike ambaye umefanya naye kolabo, kwa sababu tunajua ipo chini kidogo ya bendi ya Nyago.
Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo umezipata wewe kwako?
Yo, changamoto hazipo, hazikuwepo kweli. Labda studio, ila mchawi pesa. Mchawi pesa. Ukiwa na pesa utapata kitu kwa haraka. Usiwe unategemea vya bure, ni lazima utahangaika.
Ndio.
Ya, ko tuliongea tukapatana bei nini tukamalizana.
Yes.
Sema changamoto zilikuwa studio kupishana hivi. Kuna siku ambayo tulipanga, sawa walikuwa wana shooting nyingine ikabidi tuahirishe tukaingia siku nyingine ya kesho yake.
Hapo ndo changamoto ambazo umekutana nazo wewe.
Ya hiyo tu hapo basi.
Hapo ulivyomfikia kwamba bwana nataka tufanye kazi moja mbili tatu, kwa alikuelewa kwa haraka sana ili kuweza kufanya hiyo kazi.
Alinielewa sababu hapo kwa ajili ya biashara, muziki ni biashara, bro, hawezi akakataa.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Nimekubali sana. Mchawi ni pesa, kwa hiyo amekuomba kiasi gani ambacho umeenda kumpa ili muweze kufanya kazi, na kwako haikuwa changamoto ambayo uliweza tu?
Yo, kwanza kuweka biashara mtu public ni vibaya. Siwezi nikasema eti nimempa kiasi kadhaa au aliniomba kiasi kadhaa cause anaweza akaniambia mimi akanifanyia kishikaji, akaniwekea bei ya chini, kumbe kuna mwingine ambaye anaweza akatamani ampe bei ya juu, anakuja angalia mbona FRENXIO alimpa hivi, acha mimi nimpe hivi hivi.
Ndio. Yes.
Kwa ni siri yao.
Okay, poa.
Inafuatana na maongezi.
Ndio blaza, nimekubali sana. Hapa kwetu ni msanii ambaye kidogo ni wa kike anafanya vizuri, na tukiangalia upande wako pia we ni mtu ambaye unatoa hit ambazo ziko vizuri.
Yeah. Ndiyo.
Sijui tutarajie nini hasa kwenye hiyo ngoma, utatikisa vipi yani?
Yeah. Kwenye ngoma, hiyo ngoma mapokezi ni makubwa sana na atakuwa ni makubwa sana.
Yes. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana sisi ambao tunakutazama sisi mafans.
Yeah. Kama kawaida yangu sijawahi kumfelisha bro.
Okay, poa. Lakini ya kwako mwenyewe binafsi bado hujaitoa. Maana hapa majuzi kati pia tuliona ulitoa ngoma collab, ilikuwa sijui ya watoto wakubwa, lakini binafsi mwenyewe kazi yako hujaifanya. Vipi neno na wazumu? Bado ndo unatuzoom ili kutuandaa vitu vizuri ama inakuwaje?
Na sitoishaga kwa wazumu, nitawazumu siku zote tu.
Bado unatuzoom?
Na ya na wazumu.
Yeah.
Na kazi yangu binafsi ipo bro. Ya ipo za mwezi 40 nimepiga mwenyewe.
Ndio.
Na nilipiga mwenyewe cause ma comment ya mashabiki, sijui FRENXIO hawezi, yeye mwenyewe nini ya. Nikaona acha nifanye mwenyewe, waone kama mimi najua.
Yes.
Yeah.
Kwa ile pia ilikuwa kuwa changamoto kiupande wako kwamba maneno yalikuwa mengi sana.
Ya ilikuwa changamoto mengi sana. Ya kazi zipo, Na bado tunafanya. Kazi zangu ni nyingi sana bro.
Yes.
Sema kuposti inatakiwa mtu achague kazi nani kazi kubwa, unaangalia ipi nianze nayo. Ya kazi zipo nyingi, collaboration zipo nyingi.
Kutusikiliza, tunapiga mastori na FRENXIO na hapa nipo ndani kwake. Kwa hiyo tunazidi kulonga na nafikiri una enjoy na unasikia alichokisema msanii wetu anatuandalia kazi zake na kolabo yake ambayo tunasikia ni coming soon, ameiandaa na Dogo Zuu. Kwa hiyo mtarajie mambo makubwa kama alivyosema FRENXIO. Bwana, nafikiri sasa hivi tupo kwenye msimu wa tuzo ambao tunasikia imekuja na wasanii wengi kama anavyosikia wameapply ngoma zao, wameziweka, wamesubmit.
Yeah.
Kwa hiyo vipi upande wako wewe, kuna kazi ambayo umesha submit kule ama kuiapply ili kuweza kuwania tuzo hilo?
Ya, nafikiri nishatuma kazi zangu kule. Ya, na ni vizuri watume tu cause hii kitu mimi naipendaga huwa inachangamsha sana, kila mtu ana focus.
Yes.
Yeah.
Kwa kuwa inakuwa kama vile mnachuana, lazima mtu upambane, ufocus ili kuweza kutuma kazi yako ifanye vizuri.
Yeah. Yeah.
Na vipi umeapply ngoma ngapi?
Nimeapply mbili tu, kuna ile collaboration na Wizgenge na kwangu mwenyewe.
Umeapply mbili. Au unazitarajia zitakwenda kufanya kitu gani huko? Kwa sababu unajua ngoma ni nyingi na wasanii wana apply ngoma nzuri pia na wewe ni nzuri pia, lakini vipi unatarajia itaenda kufanya vizuri?
Ni lazima itafanya vizuri bro. Yeah, ni lazima. Kwanza mafansi wenyewe wanajua kazi zangu, mimi sijawahi kufeli, sijaoni kazi yangu mbovu, sijaiona mimi.
Okay. Yes.
Yeah.
Okay, poa. Nafikiri kwamba wasanii wengi wameapply kama nilivyosema, na mwaka uliopita hapa nafikiri ambaye aibuka kama kidedea alikuwa ni AVRIIH, na sasa hivi ndo anashikilia mpini. So na je, unataraji kumpiko hapo nafasi yake ama vipi?
Yeah, tuseme mimi kwanza najiaminia bro, na mashabiki zangu pia nawaaminia, waweza kataka mimi nianguke na sijawahi kuangusha.
Yeah. Yeah.
Kwa hapo kwa AVRIIH inategemeana bro na mashabiki jinsi wananipenda, na naamini tu watafanya vizuri kwa upande wangu na mimi nitawafanyia vizuri.
Basi mafanzi uweze kuambia kitu ambacho watakiwa wabaki nacho kama vile kuwapa tumaini kwa
Ya mashabiki zangu kwanza mimi nawapenda sana yani. Na nashukuru mnavyonipenda pia cause nyie ndio mnanipa nguvu ya kupambana. Ya kwa nani kwa apply nyimbo mimi nimeapply nyimbo mbili. Kwenye hizo nyimbo mimi naomba tu comment zenu nini, msiniangushe sana kivile. Kwa nategemea nani tuzo lazima itakuwa ni ya kwangu.
Okay, sawa, ni vizuri.
Ya.
Unajua tumaini ndo kila kitu na ujiamini. So nategemea kwamba wewe kama fans wa FRENXIO umesikia alichokisema msanii wako, na nafikiri uendelee kufuata kazi zake.
Yeah.
Lakini kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata viungo vikali kama hivi, jaribu kulike, comment na kushare ili kuweza kutusukuma mbele na kuweza kupata kazi za FRENXIO na kuweza kupata vigongo vingine zaidi ya hivi. Kuulize swali lingine hapa ambalo kidogo najiuliza kwa sababu nimeona maandalizi kama nilivyokuambia yapo vizuri.
Yeah.
Yes, kila mtu anaona umeweka sijui kuna nani huku umewekaweka kuna viti nini, vitu ni vingi. So niulize hivi, mziki kwako unakupatia manufaa gani? Yaani umenufaika vipi na mziki wako?
Sasa hivi mimi mliki mna eti mziki, sorry. Mimi mziki sasa hivi ndo unanilisha bro, mziki unanivisha. Kwa hiyo nauheshimu sana, nishaanza kuona matunda. Ya, na nayapata kweli bro. Mimi siwezi nikakufa na njaa eti ipite siku mimi bila kushika nani pesa hivi nani wiki nzima sishiki, hapana. Ya, mziki unanilipa bro.
Kwa hiyo kivyako unaweza nikasema kwamba mziki umekunufaisha pakubwa sana kutokana na maandalizi pia ambayo tunayaona.
Ndio. Ya.
Kiukweli hata mimi naona, kwa hiyo inaonekana kwamba manufaa yako ni makubwa sana ambayo unayapata katika mziki wako.
Ni makubwa kweli. Maana sio nani unakuta kwa nyumba nani ya kijana mna flat screen ya 30 nani 32.
Yes, naona maandalizi ni makubwa.
Ya. Maana makubwa.
Yeah, so unajua kwenye manufaa pia kuna changamoto. Unajua umeanza na changamoto, unazikuta bado zipo. Kwa hiyo unapata manufaa mengi pia na changamoto lazima ziwepo. Hivi kijamii hapa nyumbani hapa, sijui hata mitaani, unapataje changamoto kuhusiana na maisha yako ya mziki?
Changamoto zilikuwepo awali sababu nilivyoanzaga watu kunikejeli nini, ndugu naona unaanza kuwa msanii, hii unakosa kazi ya kufanya sijui nini, lakini sasa hivi kila mtu ni saluti bro na nikubali.
Oh,
Ya, kwa hiyo changamoto zilikuwa ni mwanzo. Na sasa hivi pia tuseme nani mtu hapendi na wote, maana wapo ambao wananichukia na wapo ambao wananipenda.
ndio. Yes, mpaka vibado hapo watu wanakuchukia tu.
Wapo mtu hapendi na wote.
Kazi zako wanaziona zinaenda vizuri lakini bado unataka.
Yaani hata ziende aje, mtu ukichukiwa na mtu basi ndio umechukiwa hivyo.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuambiaje wale ambao walikukejeli, walitoa maneno ambayo kidogo walitaka kufanya uwezo ukashuka kimziki na bado mpaka sasa hivi wanazidi kutoa maneno ambayo kidogo hayafurahi wewe?
Yeah.
Unaweza kuambia nini hapa?
Ya, kwanza wasio wanacheka kitu ambacho hawajui maana yake. Ya, ndio anasemaga eti usicheki mamba kabla hujavuka mto.
Kama yes.
Ya, ndio hii sasa.
Kwa wao ni kama vile walikucheka na bado hawajavuka mto.
Ya, hawajaona ya mbele ya.
Leo umefika, umetoboa, so wanabaki wanashangaa tu waambie.
Ndio. Ya, yaani wale wanasema eti sifiki mbali.
Yes.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Ya.
Wanasema huendi mbali.
Hapa ni wapi? Ndio nimeenda sasa.
Hapa ni wapi? Leo umetoboa, umeenda.
Ya.
Na fikiri jaribu kumfuata Shemu, muone, mchunguze kidogo, mpe muda, usifanye kwa sababu ushakuwa na maandalizi kwamba haraka haraka, no, hapana. Mfikie, mchunguze, mkae ili uweze kufanya maamuzi kama hayo. Ni vizuri. Mimi nakubali sana.
Ya.
Yes, nakubali.
Ndio kila kitu sio kukurupuka.
Nafikiri umefanya kazi zako kama nilivyotaja hapo nyuma, kuna nyingi nyingi umeweka tu pale, lakini nataka nijue hivi kwenye kazi zako, ipi kazi yako bora ambayo uliifanya na ukaona kwamba mwenyewe ukaikubali katika kazi zako zote, ni kazi yako ipi ambayo umeifanya wewe na ukaipenda sana?
Mimi kwanza naheshimu nyimbo yangu Walimwengu bro. Ni nyimbo ambayo imenitoa na nyimbo ambayo imenipa jina sasa hivi.
Ndio.
Kwa ndo nyimbo ambayo mimi naheshimu sana. Japokuwa zingine mnafanya zipo sawa, lakini ile hata nifanye nyimbo ngapi siwezi nikaisahau.
Ndio.
Yeah.
Kwa hapa kwetu tuna makundi mengi ambayo wanafanya kazi, tunawaona na pia na wewe unafanya kazi, lakini lazima kuna kundi ambao unaweza kuitazama kama wewe kwamba kundi hili linafanya kazi vizuri. Hivi ni kundi zipi ambazo wewe hapa kwetu kama mbili tu tutajie ambazo unaona zinafanya kazi vizuri?
Kundi.
Yes.
Mimi nazikubali sana bro. Wanafanya vizuri wote mbona. Yaani mimi kundi ukitoa kazi nzuri nitapenda.
Yes.
Ukitoa mbaya mimi nakuchukia. Yaani sinaga eti napenda kundi fulani, kundi hapana.
Hey.
Pale ambapo mtanifurahisha hapa mimi nawapenda.
Kwa sababu unaweza ukafanya kazi lakini ukatarajia labda siku moja nikaende kwenye ile kundi ama nifanye kazi na mtu fulani tuwe pamoja. Inawezekana kwa sababu kwa hapa kwetu Tanzania kwamba unafanya kazi lakini vijana wengi wanajua kwamba nitoboe nifike ni Wasafi. Ndio wote wanazungumzia nifikie Wasafi. Kwa hata wewe pia unaweza kufanya kazi ili uweze kufanya vizuri, ufanye na kundi fulani. Yeah.
Hakuna kundi ambayo inanishawishi mimi kufanya nao kazi bro. Hakuna, najiweza mwenyewe.
Unajiweza mwenyewe tu, unafanya kazi mwenyewe vizuri sana.
Ndio.
So tukiachana na hilo la makundi, pia kuna wasanii wanafanya vizuri na pia na wewe katika wao ambao wanafanya vizuri upo mwaka huu unatoa hiti vizuri, gongo vikali.
Yo.
So ni wasanii gani ambao wanakushawishi wewe kwamba wanafanya kazi vizuri na unatamani labda unaweza kufanya nao kazi siku moja, hata wawili tu wa kiume na wawili wa kike?
Yo.
Tuanze na wanaume.
Kwanza wanaume mimi mwenyewe najikubali.
Wewe mwenyewe unajikubali.
Najikubali kwanza.
Kwa hiyo ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza, mimi si mwanaume bro.
Aha. Yes, wa pili.
Yeah. Wa pili wote nakubali, wengine wote lakini mimi nakujikubali kwanza mwenyewe, lakini wengine wote wako vizuri.
Yeah. Aha.
Yeah, akinifurahisha mimi nampenda. Yeah.
Najua ndio wewe si ndio wa kwanza, hujataja wa pili.
Ndio.
Umesema wote, sasa wote tayari ni wengi, taja wa pili.
Hapo kuchagua bro, kila msanii anajitegemea kivyake, kwa hiyo siwezi nikachagua msanii fulani anifurahisha.
Okay, naelewa unalinda brand.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na wasanii wa kike hasa wawili ambao unaona kwamba kivyako wanafanya kazi vizuri?
Wa kike wawili.
Yes.
Mimi sionagi wasanii wa kike tofauti na Dogo Zuu, sijui wengine.
Kwa hiyo unajua kwamba ni msanii mmoja tu wa kike hapa kambini.
Yo, wapo wengi lakini ambao wananifurahisha ni Dogo Zuu basi.
Kwa wewe ambao unaona unaweza kufanya naye kazi na umefanya naye kazi ni Dogo Zuu tu.
Yeah. Yeah, amenifurahisha ndio maana nimefanya naye kazi mimi.
Hamna mwingine kabisa.
Hamna mwingine.
Okay, poa, nashukuru. Lakini wasanii mbona wa kike wapo wengi tu?
Nawakubali sana wapo, lakini namkubali Dogo Zuu.
Okay. Okay, poa, nafikiri Dogo Zuu pia ni mkali, si haba na yeye, yes, anatikisa.
Yeah.
So nafikiri ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho na mtangazaji wako ni Juno JR. Nafikiri tumefikia mwisho kwenye kipindi hichi. Nilikuwa na FRENXION na tutazidi kuwa na wengine wakali kwa na viungo vingi vinakuja. Jaribu kusubscribe, like na kucomment ili kuweza kupata viungo vyetu. Leo tumemaliza na kuna nyingine inakuja. Kazi ndio inaanza. Ciao.